Sorry guys, nina kikohozi lakini I hope mtapata ujumbe. Yaani kama wewe ni mwanamke na unaona mpenzi wako mkikosana au ni mume wako mnapokosana, imetokea misunderstanding alafu yani anakukazia kwamba sasa tuongee nini, tusuluhishe nini? Baby, tukae basi tuongee, tumalize haya mambo, tumalize nini? Yaani sina cha kuongea na wewe. E, tunaongea nini? Yaani sina cha kuongea na wewe. Hata watu labda wanamshauri wanamwambia bwana, no, hii kitu ni rahisi, you can talk nini nini, we can talk, tuongee, mmalize tofauti zenu, labda ni marafiki wanamwambia au watu wazima au ndugu zako. Wewe mwanamke anakwambia sina cha kuongea naye huyo, yeye amue anachotaka, amue anachotaka. Yani anakomaa wewe mwanamke uamue unachotaka, yeye hana cha kuzungumza na wewe. You know what baby girl, huyo mwanaume hakutaki tena. Yaani mwanaume yoyote anapokupenda, haijalishi umefanya kosa gani, huwa anakuwa na solution na huwa anataka mzungumze. Yaani ukiona we mwanaume wako mmefika kwenye stage ya hataki kukusikia ukizungumza, yaani hajisikii kuzungumza na wewe, like tunaongea nini? Yaani tunaongea nini? Eh, sina cha kuzungumza na wewe, fanya maamuzi, chukua vitu vyako. Yaani anakuwa like hivyo, hataki kukuelewa. Jiambie tu moyoni, huyo mtu inawezekana alikuwa ameshaamua kuachana na wewe long time back, amesha kuchoka, na hata kama utaforce au watu wataforce muendelee kuwa pamoja, trust me, huwezi ukawa kwenye peace. Yani atakuwa ni mtu ambaye anafanya mambo mengi ya ajabu makusudi anakufanyia ili umpishe, na in the name of hata kipindi kile ulifanya hivi na nilikueleza hivi, si nilikwambia hivi, kama ulikuwa unataka kunini si ungeondoka? Maana nilikwambia kabisa sina cha kuzungumza na wewe, na kwa sababu uko hapa kaka kutulia, yani anakueleza vitu live. My dear, fanya maamuzi.